Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani.
Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi 14:8. Waamuzi 14:8. Ujasiri.
Waamuzi 14 mstari wa 8.
Oh, mstari wa 6.
Mstari wa 6, Biblia inasema, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Utaanza mstari wa 5 na wa 6. Wakati Gideon, no, sio Samson. Samson wakati wanaenda kwa Wafilisti, mstari wa 5, akakutana na simba. Nasema Roho Mtakatifu akija juu ya watu wana ujasiri. Sawa? Ana ujasiri, yani ukimtazama unasema huyu jamaa mbona anajiamini sana? Sawa? Ishara ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakati wanatembea njiani, baba yake na mama yake wako nyuma, Gideon, no, Samson ametangulia. Ghafla akatokea simba. Simba alipotokea, Biblia inasema roho ya Mungu ikaja juu yake, akamkamata simba, akamrarua kama vile mtu anavyorarua mwanambuzi. Sawa? Unadhani kumrarua mwanambuzi ni rahisi? Wewe unaweza kumrarua mwanambuzi? Ukamkamata tu mbuzi ukamchana kirahisi hivi na ile ngozi ukaichana chana. Wakati anasema vile, mimi nikapata picha ya mtu ambaye anachana karatasi. Sawa? Amekutana na simba, akamkamata simba taya la juu na la chini, sio alikamata taya la juu na la chini au alikamata mguu wa mbele wa kulia na kushoto, akamchana hivi kama vile mtu anavyorarua mwanambuzi. Ujasiri, ubatizo wa Roho Mtakatifu unaenda na ujasiri. Sawa? Watu hawaogopi tena, watu wanakuwa majasiri. Watu wanaweza wakasimama mbele ya mtu yeyote na wakasema habari za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Watu wanaweza wakasimama kwenye tanuru la moto, Shadraki, Abednego na Meshaki. Wanasema Mfalme Nebukadneza, haina haja ya sisi kukujibu. Tuko tayari, Mungu atatuokoa katika huo moto, lakini hata kama asipotuokoa, hatuna haja ya kusujudia hiyo sanamu. Bwana asifiwe. Vile ambavyo watu wanayafesi maisha kwa ujasiri, vile ambavyo watu wanazifesi changamoto kwa ujasiri, vile ambavyo watu wanawaendea wenzao kwa ujasiri. Anasimama mbele ya wakuu, lakini anaona ni watu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Hatetemeki kwa sababu amesimama mbele ya mkuu wa mkoa. Hatetemeki kwa sababu amesimama mbele ya rais. Anajua nimesimama mbele ya rais, lakini niliye naye ndani yangu ni mkuu kuliko huyu rais. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ujasiri. Leo tuna watu wanasema, wananena kwa lugha, wamejaa uoga, anaogopa maisha. Nisije nikafa maskini. Una roho, hujabatizwa wewe kwa Roho Mtakatifu. Ni sawa? Nisije nikadisco. Kisema maombi anaogopa kudisco. Nisije nikafukuzwa kazi. Yuko tayari kuachana na Yesu, lakini afanye kinyume na mapenzi ya Mungu kazini kwake. Bosi alisema. Sawa? Ujasiri, kipimo cha kwamba, angalia Petro anaposimama kwenye baraza la wazee, wanasema kuanzia leo msiseme tena kwa jina la Yesu. Walitoka kubatizwa, si unakumbuka Matendo ya Mitume? Kuanzia leo msiseme tena. Petro anasema ndugu zangu, amueni ninyi wenyewe. Petro ni yule ambaye siku ile alimwambia hata na wewe ulikuwepo kule Getsemane. Sasa hamna, sikuwepo mimi kule. Akabadilisha mazingira. Umeona hata anavyotembea, umeona hata anavyotembea ni kama wafuasi wa Yesu. Aisee, tusifuatiliane jamani. Huyu Yesu mimi nimesema simjui. Angalia hata anavyoongea, hata kusema kwake. Baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Petro ana ujasiri, anasema amueni ninyi wenyewe, tumtii Mungu au tuwatii ninyi, lakini sisi hatutaacha. Asemi hivi, ngoja tuwakubalie, tukienda kule tutawageuka. Anasema pale pale. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona warokole sasa hivi walivyo smart? Hapo ukikaza kusema ukweli hapo itakugharimu. Hapo semepo uongo afu nitaenda kutubu nikitoka. Sawa? Kwa anasema uongo. Afu akigeuka anasema Baba wewe Mungu unajua rikaboshendere baka baba kaparaka yekekeke. Ndio maana kunena kwetu hakuna matokeo. Sawa? Wenzetu walikuwa wakinena, unaona kabisa malaika wanashuka. Wenzetu wakinena kwa lugha, unaona matokeo ya kunena. Sisi kunena kwetu matokeo yake ni kunena. Wenzetu kunena matokeo ilikuwa ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Ishara, watu wa Mungu, alama ya kwamba umebatizwa katika Roho Mtakatifu. Wewe unajuaje kama mimi nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Unajuaje? Umefika tayari Matendo? Matendo ya Mitume sura ya 4. Anza kusoma mstari wa 27.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Ndio. Naam. Ndio.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao,
Yaangalie matisho yao,
ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote,
ukawajalie watumwa wako kunena kwa ujasiri wote,
ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. 31.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika patakatifu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Ndio. Hata walipomaliza maombi. Angalia kanisa la kwanza, nasema alama mojawapo, kiashiria kimojawapo. Are you baptized by the Holy Spirit? You shall be strong and of good courage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari. Kiingereza anasema be strong. Sawa? Uwe jasiri. Anasema hivi, baada ya kanisa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 2, sura ya 3 wakainua kiwete. Sura ya 3 ile mwishoni, Petro na Yohana wakakamatwa. Vitisho vikainuka. Vitisho vilivyoinuka, kanisa likaingia kwenye maombi. Kanisa likakutanika, wakasema Bwana, mbona mataifa wanafanya ghasia? Mbona mataifa wanatakabari ubatili? Siku zile zamani walikutanika kwa ajili ya Yesu, wakamuua Yesu. Leo wamemkamata Petro. Bwana, nyoosha mkono wako. Wako wanafanya maombi. Bwana asifiwe. Wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri. Nimesema alama mojawapo ya kwamba umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, unakuwa jasiri. Unapitia changamoto kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yako mazingira unapitia, watu wanahisi ungetetemeka, hautetemeki, unasimama kiume, hodari, uko very strong. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri, ishara na maajabu vitendeke kwa jina la Yesu.
Anasema walipomaliza kuomba mahali pale pakatikiswa. Angalia alama ya Roho Mtakatifu. Waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu akija kwenye maombi, uta experience uwepo wa Mungu kwenye yale maombi. Unakuja kwenye maombi makavu tu, eti mkavu mkavu, unakuja unaondoka mkavu mkavu, alafu unasema umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wanakutanika wawili watatu, wanaingia wakavu, wanatoka wakavu. Hakana hata kauwepo fulani, unahisi kauwepo. Afu nasema tulikuwa kwenye maombi, tunashukuru Bwana ametutembelea. Siku hizi watu ni waongo, wanamsingizia hadi Mungu kawatembelea. Mungu hataja watembelea, wanamsingizia tu. Bwana asifiwe. Wanajua kabisa ibada Mungu hatajaji. Tulikuwa tu peke yetu pale tunaserebuka kama wanavyoimbaga. Tunaserebuka, tunaserebuka, wanaserebuka kweli, wanamaliza hapo wanatoa jasho, alafu wanaanza kufiri kama ni Mungu. Ni jasho tu, waruka sarakasi nao wanatoaga jasho. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Mara pale pakatikiswa, wakajaa Roho, wakanena neno kwa ujasiri. Angalia kipimo cha kwamba tumebatizwa katika Roho Mtakatifu. Tutasimama kwenye majukwaa, tutasema Yesu yu hai, Yesu anakuja, Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anaokoa, Yesu anabariki kwa ujasiri wote. Nisije nikasema hivyo wakaniambia thibitisha. Nitasemaje wakisema thibitisha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Benny Hinn alikuwa anahubiri nchini nchi fulani. Benny Hinn alikuwa hahubiri kwenye viwanja vile vya wazi hivi. Alikuwa anachukua kama ni uwanja hivi, kama ni jengo fulani kubwa, sawa, ambalo lina accommodate watu 10,000 elfu ngapi. Sasa Benny Hinn wakati anafundisha mpaka leo alivyo hajafa, mnajua. Akiwa anafundisha hataki mtu atembee tembee kanisani. Sawa? Hataki mtu eti ananong'oneza nong'oneza mtu. Hey, naona si. Hataki. Sasa ghafla amesimama anafundisha, anaona watu wanne wanakuja. Baba, mama na watoto wake wawili. Sawa? Yule baba amevamiwa si na magonjwa gani, si ni majini, damu inavuja tu. Damu tu inavuja. Yaani unaona kabisa hapa unashangaa tu damu inavuja. Sawa? Anapotembea anatembea hivi. Anavuta miguu. Benny Hinn anasema, mzuieni yule. Soko walinzi, mashemasi. Mashemasi nao wanashangaa wamzuii. Alikuja mpaka akapanda kwenye jukwaa. Alipofika pale akamwambia hivi. Alikuwa anaongea kwa Kiingereza sasa. Nimekusikia hapa toka mwanzo unasema Yesu yu hai, Yesu anaponya. Thibitisha kama Yesu yuko hai. Unaniona hapa? Unaona? Unaona? Jamani, mistari mistari humu usoni, sura ya binadamu imepotea. Damu zinavuja. Sawa? Alafu anaposema mke wake na yeye watoto wawili, anasema umeona nimezaa watoto watatu, mmoja na yeye alikuwa kama hao wawili akafa, wamebaki hao wawili, na mimi baba yao ndio hivi nilivyo, na mama yao ndio hivi alivyo. Alafu umekazana kusema Yesu anaweza, si Yesu anaweza. Prove it now. Sawa? Amekuja anataka nini? Uthibitisho. Huku madhabahuni kuna wachungaji. Mnajua ukienda kuhubiri mkutano kujaga wachungaji. Sawa? Benny Hinn akageuka akawaangalia wachungaji. Benny Hinn akasema pigeni magoti tuthibitishe. Huyu anataka kuthibitisha. Sawa? Walipopiga magoti anasema hivi, wale wa madhabahuni, anasema mwanzoni nilikuwa nawaangalia, walikuwa hawakufanya kama hivi ambavyo wanatoa mfano vile, hawakufanya vile, lakini walikuwa kama vile wamepiga magoti wanamuomba Mungu, kwa sababu anasema pigeni magoti wote muombe Mungu athibitishe. Wale wao wamepiga magoti wanachungulia hivi. Benny Hinn anasema, nikasema hawa kumbe hawana lolote wanaloendelea nalo hapa madhabahuni. Akasema hivi, nikafunika macho nikasema, Father, I'm not preaching my gospel. I'm preaching your gospel. Prove it now. Aliposema prove it now, anasema hivi, nilisikia kishindo ndi cha kwanza, ndi cha pili, nikabidi nifungue macho.
Kumbe yule baba kadondoka, mama kadondoka, nafofungua macho mtoto anayefuata kadondoka, mtoto anaye kadondoka. Walipogaragara, walipoinuka, damu haitoki tena. Ule uso ulikuwa na mistari mistari umerudi kwenye hali ya kawaida. Sawa? Ujasiri. Kuna mazingira tusipobatizwa kwa Roho Mtakatifu tukaenda kumhubiri Yesu huko, alafu tukakutana na magumu, tutakosa ujasiri wa kumthibitisha Yesu. Utaanza kusema, you know, we have to fast for this at least 3 days, at least 3 days. Mbona ulikuwa ufundishi kufast hapa? Ulikuwa unafundisha kwamba yu hai. Mbona ulikuwa unasema anaweza yote? Tumesema uthibitishe, ndio unatuambia kufunga 3 days. Bwana asifiwe. Prove it now. Akaprove, akathibitisha. Kutoka pale ile familia yote ikaja kwa Yesu. Anasema baada ya pale sikuendelea kuhubiri. Nikasema nani anataka kuokoka? Wakainua mikono, yani ule ukumbi wote wakanyosha mikono. Nikamwambia mjaelewa, inamisheni mikono. Inamisheni mikono. Wakainamisha. Anamwambia mtafsiri, waambie hivi, tell them that those people who haven't given their life to Christ, tell them. Anaongea kilugha hiyo, wananyoosha tena wote. Watu, Yesu akithibitishwa, watu wanakuja kwa Yesu. Yaani nakwambia usimlaumu mpagani hata kidogo. Mtu ambaye hajaokoka usimlaumu hata kidogo, hajapata uthibitisho. Ana mashaka hadi na unayehubiri. Sawa? Hakuamini wewe mchungaji, kwa sababu mchungaji hujamthibitishia Yesu unayemsema. Na kwa nini hatuwezi kuthibitisha? Hatuna ujasiri. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jamani, hivi watu wa Mungu tuongee tu hapa kirahisi. Yaani natoka hapa tunaenda msibani, Mungu anakuambia fufua huyu. Tusiende mbali. Sawa, tunaenda kumpa pole mtu wa Mungu pale amefiwa, alafu wewe ghafla mwenzetu tunasikia sauti moyoni. Neno linakuja kwa nguvu. Takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Sawa? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Mmepata bure, toeni bure. Ukisikia hivyo unajifanyaje? Unajua unaanza kumeditate. Takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Una meditate. Unasikia sauti inasema hapo ndo sasa pa kufufua mfu huyu. Unasema ya atafufuka siku ya ufufuo. Atafufuka siku ya ufufuo. Unasikia tena fufua huyu. Sawa? Pressure ikiongezeka mtu wa Mungu anaondoka, anaenda pembeni. Hata maroho mengine kisa cha kuaibishana ni nini bwana? Sawa? Wewe ujasiri. Vile ambavyo unaona Samson anasimama mbele ya simba ni ujasiri. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Ujasiri hauji kwa sababu tumesema uwe jasiri, uwe jasiri. Ukishabatizwa katika Roho Mtakatifu watu wanapata ujasiri. Yaani ni mfupi lakini akisimama utazani ni mrefu kuzidi wenzake wote kwenye ule uwanja wa mkutano. Haleluya. Yesu yu hai. Yesu anarudi. Huyu mtoto anajiamini nini? Huyu mtoto anajiamini nini? Sasa jina la Bwana libarikiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatusaidia kuondosha waoga kanisani. Msaada wa Mungu. Mara fulani hapo, sijui ni Kongo, sijui ni wapi, mtu mmoja anashuhudia, anasema katikati ya ibada wakaingia majambazi wana silaha pale, kama hivi tulivyoko hapa sasa hivi. Wakaingia mle. Sio kama wanataka kuua. Kuna nchi zinaendelea vita, ibada inaendelea. Wamesema tuko tayari, yani sisi hapa tuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, tumejitoa kikawaida. Wakaingia watu wa Mungu mle wakapiga risasi mpa, ambaye ameokoka humu ndani asimame hapa mbele. Asimame hapa ambaye anasema ameokoka. Mnasema haya, ambao hamjaokoka ondokeni. Fungua mlango. Ambao ondokeni. Humu abaki tu aliokoka, ili tunapowaua tuue watu sahihi. Wewe, mbona watu waliondoka kwenye ibada rafiki yangu? Taratibu. Hajabaki mwingine huko. Majamaa yana uso wa hasira, mauaji. Likapiga moja risasi, alipigwa mtu. Sawa? Yanatishia. Wengine walisalia salia, mmoja anainuka taratibu. Anaondoka. Walipotoka wote, yale majamaa yakamwambia mchungaji, mchungaji hakutoka.
Yakamwambia mchungaji, hawa ndio washirika halali ulionao, wale wengine ni wauni tu. Endelea kuchunga. Wakaondoka, wakamwacha mchungaji. Wakamwacha mchungaji. Sawa. Watu hawana ujasiri, akipata tu kichomi anapata hofu ya kufa, anamwacha hadi Yesu. Umeona? Yuko tayari kwenda kwa mganga, alafu akipona anasema walinibeba tu mzega mzega wakanipeleka kwa mganga. Alikuwa na akili zake timamu, hata kumbeba mzega mzega. Sio? Bwana asifiwe. Ujasiri ya kwamba huu ugonjwa hautaniua, hii shida haitaniua, haya mateso hayatanigarikisha. Anasema mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha, mkipita kwenye moto hautaunguza. Ujasiri huo unaukuta wapi? Ukibatizwa katika Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unafikiri ujasiri wa Petro eti wanataka kumsulubisha, unajua anatoa ombi gani eti? Msimsulubishe hivyo. Yesu ndo mlimsulubisha hivyo, Yesu mlimpiga hivi. Mimi nipigeni kichwa chini miguu juu, msije mkaniua kama. Yaani aombi kwamba mimi mnisamee. Sawa? Anasema mimi kichwa kiwe chini miguu iende juu, ili nisije nikafa kama Yesu. Ujasiri unatoka wapi? Paulo anasema nilipambana na hayawani kule porini. Anasema niwaambie ndugu zangu, katika hii huduma tunapambana, tunanusurika kufa. Huko Efeso nimepambana ya mandege makubwa, yani ndege anatumwa kuja kupambana na mtu. Unapigana sasa, hiyo sio spiritual, this is physical, a physical fight. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri, ubatizo wa Roho Mtakatifu unaleta ujasiri, tunakanyaga popote. Mtu mmoja walienda kushuhudia hapa tu juu pale. Pale juu pale. Sawa? Hapo mkono wangu unapoelekea. Alipofika pale zamani, machifu walikuwa wengi, wakachora mstari. Atakaye katisha hapa ni halali yetu. Wapendwa wawili wanashuhudia, wakaanza. Twende. Yesu anaufuta huo mstari, nafuta kwa jina la Yesu. Futa huo mstari kwa jina la Yesu. Mmoja anamwambia mwenzake, wewe lakini Biblia inasema tuage na kiasi. Tuage na kiasi. Tumeingia kwenye mipaka yao. Sawa? Machifu wako upande wa huku, wahubiri wako upande wa kule. Wanasubiri akatishe mtu. Mbona walirudi watu wa Mungu? Sasa Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakairisha kumjaribu Bwana Mungu wao bwana, ukanyaga ule mstari. Sawa? Ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukikutana na mtu jasiri akakiwa ni kembamba kembamba hivi, alafu kajasiri, alafu lingine bonge la mtu. Unajua lile libonge linaanza kutafakari. Huyu jamaa anajiamini nini? Unajua hadithi ya Daudi na Goliath, unafikiri ilikuwaje? Goliath, Biblia inasema wakati anashuka kwenda kupigana na Daudi, alikuwa anaangalia kulia na kushoto, sio kama ananitegeshea katoto ili walete watu wazima. Sawa? Yaani Goliath akaanza kulaani. Yaani mimi ndo mnanitu, yaani unanijia mimi na kombeo kama mbwa. Akaanza kumlaani Daudi. Kadogo lakini kana ujasiri, kanamtia moyo Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwa ni bonge la baba. Biblia inasema wakati anatawazwa kuwa mfalme, aliposimama katikati ya mkutano hakuna aliyemzidi Sauli. Alikuwa mrefu kuzidi watu wote. Sawa? Kadaudi kalikuwa kadogo, kalipopewa buti, safety boot za kuvaa, kalivyoinua hivi zikakashinda. Kalikuwa kakashindwa kuinua miguu. Kalishindwa kuinua miguu, kamepewa walikuwa wanavaa manguo mazito nyinyi. Yaani manini yale alikuwa anafundisha mtu wa Mungu, vaeni silaha, sawa? Walikuwa wana element. Wanabakiza macho tu hapa. Umu yale manguo yale machuma ni, yani umu tu unaweza kukunja hivi. Ila umu ukipiga mshale hapa upiti, ukipiga mshale hapa upiti, ukipiga huku mshale upiti. Ndio maana walikuwepo watu hodari wa kulenga mishale. Yaani alikuwa na uwezo wa kulenga ili kwa hapa hapa. Yaani pale ambapo pametenganishwa kati ya vazi la huku na la huku, analenga mshale, unapiga hapa unachoma, sababu ukichoma huku unachoma linguo na alitoboki. Sawa? Yesu asifiwe. Daudi alipojaribisha akamwambia Mfalme Sauli, hivi sijawahi kuvijaribu, mimi siviwezi. Mimi siviwezi. Akavua, akarudisha. Akachukua mawe laini matano. Akachukua kombe. Mnajua kombe? Lile likamba lile linakuwaga kubwa kubwa hapa, afu kuna kanakuwa karefu karefu hivi. Unaweka juu hapa, unashika huku na huku, unazungusha zungusha, afu unaachia upande mmoja, ndo kombeo lile. Sio manati, kombeo.
Sawa? Biblia inasema akaenda huko ana fimbo, halafu ana mawe matano laini, anakombea. Ujasiri. Anasema wewe unanijia mimi na fimbo. Sauli amejidhatiti, anamchukua silaha. Daudi hana hata mchukua silaha, yuko peke yake. Sawa? Anasema Mfalme Sauli asizimie moyo mtu. Angalia katoto kana kalivyo na ujasiri, kanasema asizimie moyo mtu, mimi mtumishi wako nitampiga yule. Asizimie moyo nani? Mtu. Ujasiri. Katoto kadogo kanakwenda kanashuka, alafu kanamwambia wewe unanijia mimi na fumo, unanijia mimi na upanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli, Mungu uliyemtukana. Leo nitakuua na nitakukata kichwa. Hakana hata panga. Utakata kichwa na kombeo? Mawe laini matano atakata kichwa cha mtu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Wakaja, Biblia inasema kakachukua, kakarusha. Angalia jamaa alivyokuwa amejizatiti, palikuwa na kawazi hapa, lile jiwe likawa linaenda linazunguka zunguka hivi, linatafuta tupige wapi, likaja likapenya hapa, likapiga hapa. Nilipopiga Goliath akarudi nyuma. Sawa? Ujasiri huo unamfanya Mungu atembee. Unafikiri lile jiwe moja lilikuwa linatosha kumuua Goliath? Yule alivyokuwa giant, wewe kwani ukipigwa tu na jiwe hapa sasa hivi unakufa? Wewe tu ulivyo hapa, hata wewe sio giant kama Goliath. Ulivyo wewe mwepesi namna hiyo tu, hata mazoezi huna. Sawa? Ukipigwa na jiwe patuka, katapasuka hapa kidogo, damu zitavuja, utaenda hospitali watashona nyuzi 7, umepona. Lakini Goliath bwana akafa aise. Sawa? Kwa nini? Ujasiri ulisababisha jiwe lilivyokuwa linaenda, Mungu alikuwa anaenda na lile jiwe. Sawa? Lilipopiga, yani alipodondoka Goliath, wewe unafikiri ilikuwa rahisi kumkimbilia kwenda kupanda pale juu? Wewe unasema asije akawa anaigiza huyo. Asije akawa anaigiza nikafika pale hapo akainuka. Kwa sababu ndo alikuwa anaenda kuchukua panga ili akate kichwa. Hakuwa na panga. Biblia inasema alipodondoka akakimbia akaenda akapanda juu. Akanyofoa upanga, akakata kichwa, akachukua kichwa cha Goliath, anamletea Sauli kambini. Ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Unaviendea vitu vigumu kana kwamba ni vyepesi. Unaenda mahali pa hatari kana kwamba unaenda mahali pa salama. Ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Wasiojua hiki na kufundisha, wasiojua huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, wanasema anajiamini. Anajiamini. Hatujiamini, tunamwamini Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio biashara ya kujiamini hii, hii ni biashara ya kumwamini nani? Yesu. Alama, ishara. Angalia kanisa la The Holiness Holy Spirit Church Sisira, wakibatizwa katika Roho Mtakatifu, una wadada majasiri kama simba. Bwana asifiwe. Hawaogopi tembo wala hawaogopi nyati. Unaona simba, kasimba kanakuwa tu kadogo eti alafu kanamtishia nyati. Na nyati anakimbia. Sawa? Simba ni mdogo, anavomrukia nani? Tembo. Simba ni mdogo anamrukia twiga. Twiga unajua wachungagi hapa. Twiga unajua anasimama hapa anakuwa anachunga kule juu. Wanachungaga juu ya miti kule. Shingo zilivyo ndefu. Kasimba ni kafupi hapa. Lakini kakija kanamrukia shingo kanamkamata. Ujasiri. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ukibatizwa unapokea ujasiri. Watu wanakuwa wajasiri, watu wanajiamini. Hawatikisiki, hawatikiswi. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, sio kuna wachifu sana, sio kuna wachawi sana. Unasimama hodari. Sawa? Mkumbukaga stori za kule wanasema jamaa alichukua koti akalitundika hewani. Sinapakumbuka kule. Afu ghafla unaambiwa kaanzishe kanisa kule. Unasikia wewe kule wanatundikaga makoti hewani. Na kuna sehemu huko tunapitanga sasa kijiji cha wachawi, unakumbuka pale? Kuna sehemu anaita kijiji cha wachawi. Nikawa nauliza hivi hiki kijiji sasa wamekisingizia au imekuwaje? Kinaitwa kijiji cha wachawi. Sawa? Mmoja akawauliza wenyeji, kwa nini hiki kijiji kinaitwa cha wachawi? Anasema wachawi si walikuwa wakifukuzwa huko ndo wanahamia hapo. Vipi kwa hiyo mpaka sasa hivi ni wachawi? Sasa hivi tumeacha sasa, hamna nyinyi hamwezi kuacha kabisa nyinyi. Sawa. Pale pale Mungu anakuambia kaanzishe kanisa pale. Ukifika pale unakutana na viongozi.
Umekuja kufanya nini? Kuanzisha kanisa. Kuna mchungaji juzi hapa mwaka jana, labda hujapata habari. Kuna mchungaji mwaka jana hapa alianzisha kanisa. Alipoanzisha hapa kanisa, tulishangaa tunaamka tukamkuta ananing'inia tu hewani hivi. Alining'inia siku tatu akakauka pale pale. Ikabidi machifu wamshushe pale wakamzika. Wewe ni mchungaji. Kuna mmoja alikuja kuhubiri mkutano wa injili hapa. Wakati amesimama anahubiri pale, akadondoka tu ghafla akafa pale pale. Sawa? Wanakupa angalau shuhuda za watu watatu wanne. Unamfahamu Askofu Makunja? Aliwahi kuja. Unafikiri kwa nini haji kuhubiri huko? Tulimlaza juu ya mti siku 4. Na mimi nilikuwa mmoja wapo. Huyu anayekupa ushuhuda. Tulimlaza juu ya mti siku 4. Alipoomba msamaha tukamshusha tukamwambia usirudi tena huko. Uko tayari tukuuzie eneo? Maeneo ni 20,000, 30,000. Kanisa 20,000. Uko tayari tukuuzie eneo sasa? Nitakuja kesho. Nitakuja kesho. Wewe ni jasiri wewe. Tayari walipokupa hadithi tu umeogopa. Lakini yani jamaa mmoja kule Nigeria ameenda kuhubiri. Sasa ujasiri watu wa Mungu. Alipoenda kuhubiri, anasema hivi, alipofika hivi, nimewapa ushuhuda juzi hapo. Nikamwambia alipofika wenzake akamwambia hivi, mtumishi wa Mungu, mwezi uliopita kuna mtumishi fulani anamfahamu, ni mtu mkubwa, sawa, au baba wa imani wa zamani huko Nigeria, alikuja kuhubiri hapa, amewauzi machifu, amesema eti watakufa machifu. Sasa mtumishi, wewe hubiri neno, usihusike kabisa na hizo habari za machifu, usiwaguse kabisa. Wewe nyoosha tu injili ya Yesu. Kwani mtumishi, injili ya Yesu lazima utaje machifu? Sio lazima. Sawa? Wasije wakatutibua hapa tukashindwa kumaliza hata mkutano wetu, kwa sababu mpaka hivi walikasirika, hawataki mkutano. Yule mtumishi akarudi chumbani akasema, Bwana Yesu, wanasema nisiwaseme kabisa machifu, wewe unasemaje? Mungu akamwambia, nenda kaanzie, kaendeleze pale pale alipoishia yule mtumishi. Alisema anakufa, wewe nenda katangaze usiku wa leo anakufa mtu. Jamaa akasimama akasema, haleluya watu wa Mungu. Amemkaribisha injili. Haleluya. Nina tangazo. Kiongozi wa machifu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ametoka hapa miezi miwili imepita, hamkutii. Bwana majeshi anasema usiku wa leo kiongozi wa machifu wote atakufa, na watakuwa anakufa, anaanza yule anayefuata mpaka muishe wote. Hilo ndio neno la Bwana jioni ya leo. Akarudisha maiki. Wachungaji waliomwalika wakasema, sikio la kufa. Tumemwambia kabisa, tumemwambia kabisa asiseme haya maneno. Mkutano unasema, mtumishi umefanya nini sasa? Umefanya yaani walikuwepo wawakilishi wao. Jamaa anasema, nimesema Bwana alichoniambia. Usiku ule kiongozi wa machifu akafa tap. Unakuja asubuhi msiba, wakamuita. Njoo, wanataka waombe msamaha. Akawaambia siji. Nije mnataka mniroge huko? Nendeni mkawaambie anafuatia, msaidizi wake ndo anafuata. Mpaka wote waje kwenye mkutano wa Injili. Sawa? Walikuja machifu wote kwenye mkutano wa Injili. Akasema lalieni matumbo. Piteni mbele mlalie matumbo hapa. Wakalalia matumbo wote machifu. Akaangalia mkutano akasema, nyinyi watoto mnafanya nini? Babu zenu na bibi zenu wamelalia matumbo hapa, nyinyi mnashangaa. Na ninyi laleni tuombe toba. Ndio kutoka siku hiyo uchifu ukafa kwenye ule mji. Ujasiri. Bwana akikwambia jambo una ujasiri wa kuliendea. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatupa ujasiri wa kuyaendea mambo. Visingizio vya nini? Hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu ndio maana umejaa visingizio. Mimi hapa nisije nikafa, mimi hapa nisije nikaenda, mimi hapa nisije nikanini. Hujabatizwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ishara, viashiria.